Njoro, umepikia nini umbwa unga?
Eh. Ah, wachana na hizo umbwa kwanza, wacha wewe kwanza nikupikie, wachana na umbwa. So umbwa hata sijui kazi yake.
Yaani Njoro iliniumiza like.
Yote.
Haya, tayari umekuja?
Eh.
Eh, leo umefunga shule mapema.
Eh.
Eh, umefanya vizuri.
Oh, hebu simama hapo. Unaenda wapi?
Juu.
Si umefunga shule leo?
Eh.
Na iko wapi report card?
Iko kwa bag.
Ati iko kwa bag. Iko kwa bag, babako akuja jitolee. Leta report card pande hii.
Hata mimi naleta yangu.
Si ndio, si hata wewe ulikuwa shule? Si hata wewe ulete?
Umesema report card ya shule?
Ati report card ya kwani kuna report card ya kazi? Kuna report card nyingine uko naye? Unaanza kuuliza maswali ya ujinga hapa. Kwani kuna kitu umefanya ndio hutaki nione ndio unashinda ukiuliza maswali?
Shika hii. Lazima kuna kitu mmefanya nyinyi. Hesabu uko na D.
Ati?
Ako na D hesabu. Si tumekufunza vizuri? Huo wakati wote umetumia nini ukihesabu mahindi. Tena unaanguka hesabu.
Sasa unasema huyu ako na D na huyu unafikiria ako na nini? Eh?
Ako na nini?
Sasa ni nini mlikuwa mnaenda kufanya shule? Tamu mzima hii ndio report card yenye mnaleta nyumbani. Hii ni CRE, Lina. Hii ni CRE umeanguka.
Eh.
Eh? Huyu ako na nini?
Si hata huyu CRE ameanguka. Sasa nyinyi niulize, eh?
Eh.
Mshaikosa kwenda kanisa?
Ile kazi yote tumefanya na nini ya Sunday school?
Mm.
Na mnaanguka CRE.
Basa si tulikuwa tumesoma about Noah Church. Walikuwa wanauliza hizo nini? Tulifikanga pale kwa Isaac. Aki, eh.
Eh. Hapa na bora hata ungewacholea Isaac hapa mpaka kama hapo ndio umefika mwisho. Sasa hiyo ni jibu ina gani unaweza kupatiana hapa? Nyinyi nini hamjui mambo ya kanisa na mambo ya Biblia? Nani hana Biblia kwa hii nyumba?
Kuna.
Na alafu mnaenda kuanguka CRE.
Chemistry ako na D.
Eka CRE ng'ombe.
Tena. Hata sijui hawa agriculture nikuulize. Si sisi ni wakulima?
Mm.
Babu yangu alikuwa mkulima, babu yake alikuwa mkulima na sisi ni wakulima. Na unaanguka agriculture.
Sasa unashinda ukiwauliza mambo ya kuanguka agriculture. Hawa ni nini wakulagi inatoka kwa shamba? Alafu mnaenda huko kutuaibisha huko. Eh? Sasa hii ni report card ya aina gani mnaleta nyumbani? Na hakuna kitu hatujawapatia, kila kitu mko naye. Eh? Na nyinyi ndio mnaenda mnazunguka huko, hata mnabeba hapa na gari mkienda shule, nimewalipia gari ya kuwapeleka mpaka shule. Hata kutoka leo mtakuwa mnaenda mguu, ndio mjue vizuri kusoma.
Tutembee shule?
Mtembee shule. Unafikiria sisi tulikuwa tunafanya nini wakati wetu? Si ndio vizuri mtembee ndio mkuje mfike akili zenu zikuwe timamu vizuri. Hebu kwanza toa hiyo mikono kwa mfuko.
Hawa Mama Njoro niko na dawa yao.
Unaongeleshwa hapo kama umeweka mikono kwa mfuko.
Pana.
Unafikiria sisi ni watu wa rika yako?
Pana.
Unafikiria ni vile umeleta ripoti mzuri sana nyumbani ndio unakuja umeweka mikono kwa mfuko, ni kama umekuja hapa na payslip umetoka kufanya kazi. Unakuja umeweka mikono. Sasa hii ni aina gani? Sasa hii ni nini? Na mtu ako form 3 hata huwezi jua ni kazi gani anafanyaga huko shule. Na kazi yenu tu ni kukula. Kukula mwezi kosa. Chakula ikiiva hivyo, mama, chakula iko tayari. Hizi hata ni chips nilikuwa nawapikia na hata hamtakula leo.
Mom.
Ni nini unashinda ukiitana?
Tuko na njaa.
Mama Njoro niko na dawa yao.
Eh.
Hawa sababu unajua shida yao ni nini?
Mm.
Asubuhi wanakulanga toast imepakwa mafuta.
Mm.
Wakienda kwa shule wasikii kitu.
Mm.
Hiyo toast imejaa kwa kichwa. Hamtakuwa mkikula asubuhi.
Wacha wakule gwashe na doma ila mnashindaga hapa mkiringa, wa mkuli hizo na alafu mtembee muende shule.
Afadhali. Afadhali.
Ndio akili zenu zilikuwa zimepanuka vizuri. Mkifika huko mwalimu anamwagilia tu. Ama kama sio hivyo, zile vitabu zote nimenunua hapa ni kila mtu ako na sasa hebu zunguka nione hiyo bag imejaa nini?
Vitabu.
Vitabu. Hizo vitabu nitawachemshia hapa, mkuje supu ya vitabu. Kama hiyo ndio itafanya akili zenu zikuwe timamu vizuri ndio msome. Eh?
Mm.
Hapa nimesema kwa hii nyumba kutatoka daktari na kutatoka wakili. Ama kama hata ni by fire by force, hii nyumba itatoka daktari. Nyinyi ndio mtajua vile mtajikaza na hii masomo. Eh?
Mm.
Hey.
Hawa Mama Njoro, hawa Mama Njoro, acha nikwambie, hawa dawa yao ni rahisi. Hakuna kukula kitu, wakikula ni guashi na nduma, hizo wanakataanga, wanatandika mguu mpaka shule, Kitambo afike shule akili imefunguka.
Sasa hii CRE, sasa jameni Mungu wangu. Sasa pastor akijua ati mlianguka CRE. Eh? Na nyinyi ndio mnashindanga huko mnazunguka huko, au ukiuliza nani anataka kuvolunteer kusomesha Sunday school? Mi. Na saa hizo mnaenda kukimbia kukimbia huko kanisa. Mkifanya kazi nyingine huko. Na CRE hamwezi pita. Kazi yenu inakuanga nini? Kazi yenu ni nini? Wewe juzi ulisema uendi kanisa, unaona mpira. Sasa alafu ndio ulete hii. Hii ndio utaleta ya CRE. Juu huwezi enda. Umejua kila kitu kwa Bible.
Sikutaka kwangu, mwalimu anaandikanga notes haraka.
Na wewe unakuanga wapi sasa hizo mwalimu anaanguka? Nataka kuwauliza. Sasa Lina, sijui unaona hapo ulikuwa namba 18 out of 91. Ni nani alikuwa namba 1 mpaka 17? Wako wapi hao wengine? Hao walikuwa wamepita mbele yako wako wapi?
Alikuwa
Hao walikuwa wamepita. Wanakuanga wanaishi kwa shule ama wanaendaga nyumbani na mwalimu ndio wapite?
Alikuwanga class.
Na wewe unakuanga wapi? Hapa mwalimu amesema vizuri sana. Ati wewe ni bright lakini kazi yako tu ni kuongea kwa class. Kwa hivyo wewe unakuanga na moshene nyingi tu sana huko unaenda kuongea. Eh?
Na kukula gamu.
Ehe, na kukula gum. Hiyo ndio kazi yako. Eh? Wewe. Wewe. Mimi nawaambia nyinyi, eh? Wacha niwaambie. Hizi grades naona hapa, eh? Mimi naweza wameza mrudi kwa tumbo mkaishi huko. Kama kazi yenu. Sasa hii ni aibu ya aina gani? Hamuna hata outstanding fees, fees hamna, hamna fees iko outstanding, lakini hamwezi soma.
Pole mom.
Ebu pole, ebu change hiyo grade na hiyo pole. Andika pole hapo, ichange hiyo D na CRE umeanguka. Andika pole hapo. Kama hiyo ndio unaona. Wacha tigane nayo. Ndio. Eh? Sasa hii ni kazi gani Baba Njoro? Na vile unafanya kazi kwa nguvu. Ati uwalipia school fees. Eh? Na uniform unanunuliwa uniform ya bei kali.
Hii ndio sababu tunaamkanga asubuhi mapema ndio tuweze nini kumpeleka shule. Hii point itakupeleka wapi hii? Unajua hii point ndio tulikuwa tunasema hii ni ya Kapanga.
Siwache wamalize, waende kwa Gubaru huko, wakasome na wale watu wazee wa rika yetu. Eh? Ama wa Baba Njoro kazi muhimu, kazi rahisi. Wanunulia kila mtu panga na jembe, uwapatie. Wakishindwa na masomo, eh? Waende huko Gishagi huko huko. Waende wapande huko, wanunulie mbegu, waende wapande.
Sasa hii wataweza pita nini agriculture?
Agriculture hata hawezi pita, hata angalia hata walikuwa wameanguka hata agriculture. Hata sijui ni nani, hata sipiki tena. Amkuli leo mtakaa hivyo. Na nani napikia?
Leteni hizo simu hapa.
Unachukua simu zetu?
Kwa zenu.
Hapana.
Kuna simu umenunua?
Hapana.
Hapana.
Hiyo ni privilege. Sio right.
Si mnashindaga huko mnazunguka kama watoto wa tajiri, watoto wa tajiri. Sisi tumenunuliwa kila kitu, hakuna kitu hatuna na hamwezi ingiza kitu hapa. Hapa ndani iko empty.
Leta, leta.
Patieni baba yenu simu. Iko na kou. Hii hata nitapatia Gatheru hata yeye anajifurahishe,
Leta.
Simu yangu.
akuwe akiongea na watu.
Mom.
Ehe, hizi zitaenda. Ama niende huko nitafute watu wengine ni donate huko niwapatie. Eh?
Si unaona akili inaanza kuamuka sasa?
Wakisikia simu inaenda.
Sasa akili inaanza kuamuka.
Hebu endeni. Kila mtu akuja na vitabu yake yote na nataka kila mtu atenge. Si mmefunga shule? Nataka kuona timetable. Timetable mtu atengeneze, hakuna siku hata moja hivi. Hata Sunday mkitoka kanisa kila mtu anataka kuona kazi anafanya kwa kitabu yake. Na kila siku nitakuwa naangalia.
Ah.
Unasikia hivyo?
Ah.
Ni ndio nisikie siku nyingine. Mtakuwa nyinyi ndio mtakuwa namba hiyo moja. Wacha hiyo mwingine alikuwa namba moja. Ama kama sio hivyo, mtoke muende mkaishi kwa hao watoto wengine. Wao walikuwa wanapita wanamwacha. Mnasikia hivyo? Endeni haraka sana, tokeni hapa. Kazi yenu ni ya kubeba bag hapa. Imejaa vitabu na alafu na mkijipaka vitu kwa midomo hata sijui ni nini. Haraka sana tokeni.
Watoto wanaweza hata kukuaibisha.
Si hata afadhali mtu kaa na kondoo hapa. Sasa hii ni kazi gani?
Nyinyi watoto mmetushinda.